Mbona ndio unaenda wapi? Mbona ghafla hivyo? Ah. Baby, sasa unaenda wapi? Eh? Kwa niambie unaenda wapi? Alafu kwa nini uko ghafla hivyo? Lakini si tulizungumza kwamba utabaki tutaendelea kuishi pamoja. Sasa kwa nini unaondoka? Unachokifanya sio kizuri. Naomba basi unisikilize hata kidogo.
Naomba usinifuate ninapokwenda. Nielewe.
Karibu sana mgeni. Baba alikuwa anakusubiri kwa hamu sana.
Karibu sana mama mdogo. Hapa ndo nyumbani.
Mshirika.
Mshirika.
Ndio.
Wale watoto hawafai. Yaani waone vile vile na utoto wao, lakini hawafai.
Kwanza niambie, ilikuwaje mpaka kwenda kupambana na wale watoto?
Yaani kiukweli uvumilivu ulinishinda. Niona kijana wangu anadhalilika ikiwa mjomba wake nipo.
Pole mshirika, naona kama ulikurupuka. Chunga ana nguvu sana, kwa nguvu zetu au nguvu zako wewe hauwezi kumfikia Chunga. Kwa nini hatukushauriana?
Shirika, nafikiri nimekwambia kwamba uvumilivu ulinishinda. Kumbuka yule mimi ni kijana wangu na yule ni mkwe wangu. Ndio hapo nilipoona hizi ni dharau. Chunga ananiletea dharau kwenye familia yangu, Chunga ananiletea dharau kwenye ukoo wangu. Ngoja nikapambane naye. Kilichonikuta wale mabinti kilichonifanyia wala hakiwezi kuishia hapa.
Mshirika, Hili jambo sisi peke yetu hatuliwezi, maana Chunga ana jeshi kubwa. Ili tuungane na wengine ili tukamteketeze Chunga, inabidi yale matawi yake yale, wale hasa wale watoto tuwamalize, alafu tunamaliza Chunga. Tukifanya hivyo, mshirika, nguvu za Chunga zitakuwa zimepungua. Sisi ndio tunafanya vitu vyetu.
Aswa. Hapo tutakuwa tumefanya vizuri.
Ndio.
Na mtakuwa mmenisaidia pakubwa sana mshirika.
Hilo halina tabu. Kwanza angalia afya yako, alafu tutaifanya hiyo kazi. Pole sana mshirika.
Asante sana mshirika.
Inabidi nitafute njia mbadala. Nimtafute mtu ambaye ataniongeza nguvu.
Nilikwambia, nilikuonya, hutaka kusikia. Mwezi Chunga. Nakwambia tena, mtafute Binti Katinga. Huyo ndo msaada wako.
Sasa nitamjuaje huyo bibi?
Utamjua.
Sasa anaondoka ondoka vipi? Na mbona ananiambia kwamba ili niongezekane nguvu ni lazima nimtafute bibi? Hata hajanielekeza huyo bibi ni nani. Mbona ananiacha kwenye sintofahamu hivi?
Damu moja, nguvu moja, usiku wasema, siri za fichwa. Blood sister, blood sister.
Wewe njoo.
Njoo hapa, hujasikia ulivyoitwa?
Unaenda wapi?
Naenda dukani.
Unaenda kufanya nini?
Kununua sukari.
Piga magoti. Unaongea na sisi ukiwa umesimama? Onyesha heshima na adabu, sawa? Anyenyuka. Toka.
Ondoka.
Kimbia huko. Yaani mimi hivyo ndo napenda. Raha ya uchawi ni kuogopwa.
Ndio shoga yangu, yaani tuogope na wakubwa na watoto.
Hmm.
Tuondoke zetu.
Yaani huyu kama hajaenda kujinyea, sijui.
Tuondoke zetu.
Haya.
Mababu waiteni.
Kwa nini ndoo iko wapi? Na mwenyewe yuko wapi?
Kwani unaijua?
Kwa nini iache hapa?
Labda itakuwa imetupwa tu au itakuwa mbovu. Achana nayo, kwani kuna tatizo mama? Eh?
Nyanyuka. Usiogope.
Nisiogope? Wewe unaona kitu cha kawaida hiki nisiogope?
Hii hali inatokea kwa sababu kuna mtu anahitaji msaada wako.
Mtu? Na wewe umejuaje kama anataka msaada wako?
Nisikilize, mimi nachokuomba, nakuomba ubaki hapo unisubiri, mimi nikamsaidie. Alafu nikirudi nitakuelekeza kila kitu.
Ah, wewe. Hilo haliwezekani. Hicho kitu hakiwezekani kabisa mama. Mimi nibaki hapa peke yangu? Hapa tunatoka wote, hakuna mtu anayebaki hapa. Si unanielewa?
Nakuelewa, ila si unajua mimi ninavyokupenda, yaani siwezi kukuacha sehemu yenye hatari.
Unanipenda mama eh? Tunatoka wote. Si unanipenda? Tunaondoka wote.
Nielewe basi mpenzi wangu, hamna kitakacho kutokea kwa sababu uko na mimi.
Urudi hapa hapa.
Narudi. Mzee, hata chochote unachokifanya mara moja.
Wewe mtoto, wewe unaniambia hivi kama nani? Na hiyo jeuri umetoa wapi wewe kuniambia mimi? Maana hunifahamu, si ndio? Kumbe huna adabu eh?
Mzee, hata chochote unachokifanya, huyo mtu hana hatia.
Ah. Unajifanya una nguvu eh? Umekuja kunijaribu, si ndio? Umekosa heshima. Ndio nitabua. Subiri nikuonyeshe.
Unajisikiaje?
Niko sawa. Kwani wewe ni nani?
Dada, hivyo ni mgeni kwenye kijiji hichi?
Ndio.
Kuwa makini.
Asante.
Kwani yule ni nani?
Yule ndo mtu alikuwa anataka msaada wangu.
Ah. Sasa wewe uliwezaje kujua kama nataka msaada wako?
Kwa sababu ya nguvu nilizokuwa nazo.
Nguvu? Ah, kwa maana yake unataka kuniambia hata mimi nikipata tatizo najua kwa wakati.
Lakini hizi nguvu zangu nilizokuwa nazo ni kwa ajili ya kuwasaidia watu, sio kumdhuru mtu.
Sawa. Hakuna shida.
Nikuhakikishie tu, kwenye kijiji hichi hakuna atakaye kudhuru. Uko mikono salama.
Nafurahi kusikia hii. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Nimekumisi sana ba mpenzi.
Nimekumisi pia, ni kitambo kule sijakuona. Niambie.
Lakini leo na habari njema sana. Si unakumbuka nilikuahidi kuhusu kaka? Hivi kila kitu kipo sawa, ishamaliza kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi tutaenjoy kwenye penzi letu ama kipingamizi chochote. Kuwa na amani ukiwa na mimi.
Mimi najua unaongea hivyo ili kunitia moyo tu. Lakini mimi nina uhakika hamna chochote ambacho kimebadilika. Yaani hilo swala la kakako limekuwa korofi sana kwenye haya mahusiano. Sasa wewe umeona uniambie hivyo ili mimi nilainike nihisi kama vile na amani sasa hivi na usalama upo. Hujaniokota bado mama.
Wewe unaamini mimi babe? Sasa mimi kana nimefanya sasa hivi kila kitu kipo sawa. Alafu sasa mpaka shangazi kajua kuhusu mimi na wewe. Kwa sasa hivi hatuna pingamizi lolote lile. Kuwa na amani ukiwa na mimi. Jisikie huru sawa. Za saizi Efe.
We. Sasa amekusalimia mwenzio. Mbona hujamuitikia?
Bibi, unamwona yule? Yule ndo demu wake Dizongo. Yaani penzi lake yeye na kaka linakuwa lipo vizuri, afu kaka ananikataza mimi kuwa na wewe. Sasa mimi nitadili na yule. Yaani mpaka kieleweke, siwezi kumchekea chekea. Mimi kwanza nikimwona ananichefua.
Ah. Kwa hiyo kumbe kaka yako anaharibu kwangu. Ila kwake yeye kule anamnyokea. Yaani yeye na mke wake wana enjoy vizuri, lakini mimi na wewe hataki kutuona katika mahusiano. Sasa mimi niko upande wako. Na mimi siwezi nikakubali eti yeye aniharibie akati yake yeye yako sawa. Mimi niko upande wako, utakachokifanya chochote, kama unataka msaada wangu wote, basi mimi nipo tayari kushirikiana na wewe bega kwa bega mpaka mwisho. Huu ushakuwa ujinga.
Sawa, nimefurahi kusikia hii. Ndio maana nakupenda.
Sawa, lakini pia nimefurahi kwa sababu umenipa kweli habari njema. Yaani sikutegemea kama kuna siku utaniambia niwe na amani na wewe nijiachie.
Nakupenda pia.
Asante.
Allah, Allah. Tinga tinga. Tinga tinga.
Be.
Sio be, sema naam mkuu.
Naam mkuu. Karibu mkuu.
Nishakaribia. We. Allah, Allah. Tinga tinga.
Naam mkuu.
Nimeingia katika mji wako.
Sawa mkuu.
Kuna taarifa nimeleta, na yenyewe ni hii. Kuna mtu atakuja kwako ili kutaka kumsaidia. Hivyo basi naomba akija umsaidie.
Huyo mtu ni nani mkuu?
Ha! We, Allah, Allah. Tasusa waingie katika mang'anda gao. Huyo mtu hupaswi kumjua kwa sasa mpaka itakapofikia wakati wake. Ila akija usisite kumsaidia. Sawa?
Sawa mkuu.
Na lingine, vipi kuhusu huyu binti? Hajashtukia kitu chochote kile?
Hapana mkuu, hajashtukia kitu chochote. Anajua mimi ni mama yake mzazi.
Kwa maana hiyo hajatambua, si ndio? Ah! Eh! Eh! Oh! Oh! Itakuwa ni vizuri. Sasa basi, kuwa naye makini, maana ni nguzo yako.
Ndiyo mkuu, natambua.
Kwa hiyo ukijaribu kufanya makosa kidogo, tayari kidogo hicho kinaweza kikakurudia wewe. Na maanisha nguvu zako zinaweza kufanyaje?
Zitakwisha mkuu.
Hapa mguu ndala, mkono ndala, iserere isalala, chuma cha kale kawapelekee na hiyo.
Nimekuelewa mkuu.
We. Allah, Allah.